Naam bwana, tunafahamu ya kwamba Machi 23 siku ya Alhamis, leo ndio siku ambayo Waislamu wote nchini na nje ya nchi, ama naweza nikasema Waislamu wote duniani wanatekeleza ile ibada ama nguzo moja ya kwenye Uislamu ambayo inasema ni kufunga, kwa maana kwamba kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ifahamike hivyo kwamba moja ya nguzo za Uislamu ni kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani, kwa maana kwamba Waislamu wote nchini na ambao wapo nje ya nchi na duniani kwa ujumla tayari wameshaanza kutekeleza ibada hii ya ufungaji. Kwenye swala zima la kutekeleza ibada hii ya funga, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Tunafahamu ya kwamba siku za hivi karibuni ama siku za hapo, wapo watu ambao tayari wameshaweza kutekeleza ibada ya ndoa kwa ajili ya moja na mbili ya kuweza kuwa na uimara zaidi kwenye zana zima ya kufunga. Vivyo hivyo wapo watu ambao wanaingia kwenye dini ya Uislamu kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada hii ya kuweza kufunga. Tunafahamu moja ya wachezaji makinda kabisa kwenye timu ya klabu ya Yanga, namzungumzia Clement Mzize, mmoja wa wachezaji ambao kwa siku za hivi karibuni wamejizolea umaarufu mkubwa kabisa baada ya kutoka kwenye kikosi cha vijana kuja kwenye senior timu ya klabu ya Yanga.
Sasa ili tusipoteze muda, mimi natakiwa kwenda ofisini, utasema nitakavyosema mimi. Maneno magumu tutaanza kwa Arabic language, lakini baadaye tutaleta translate yake kwa Kiswahili.
Nikimzungumzia Clement Mzize, bila shaka siamini kama kuna mtu ambaye Mtanzania ama shabiki wa mpira nchini aweze kumfahamu.
Tutafanyia tafsiri, sawa? Sema ashhadu
Huyu ni mchezaji ambaye kwa siku za hivi karibuni ameweza kuwika kwelikweli.
an la ilaha
Clement Mzize bwana leo amekuja na trending, moja ya watu ambao wameamua, wamefanya uthubutu wa kuweza kubadilisha dini ya kutoka kwenye dini ya Ukristo na kwenda kwenye dini ya Uislamu.
illa Allah Na hapo kama wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Unaweza kumuona akiwa na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa anajaribu kugawa mawaidha mawili matatu, na kubwa zaidi kuweza kugawa yale maneno muhimu ambayo atamfanya mtu aondokane na dini ya Ukristo na kwenda kwenye dini ya Uislamu kwa namna moja au nyingine. Anasilimishwa kutoka kwenye Ukristo kwenda Uislamu.
Tunarudia, sema ashhadu an la ilaha illa Allah.
Huyo ni Clement Mzize, kinda kabisa wa klabu ya Yanga na nahodha. Ukimtoa Fiston Mayele pale mbele, mara nyingi wanakaimu yeye nafasi ya Fiston Mayele. Siku ya leo ameweza kufanya maamuzi kuachana na Ukristo na kwenda kwenye dini ya Uislamu. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, yapi maoni yako kuhusiana na kitendo ambacho Clement Mzize amekifanya kutoka kubadilisha dini kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu? Kama bado hujamsikia Clement Mzize mwenyewe akiwa anazungumza, endelea kufuatilia hii video mpaka mwisho. Tunakuwekea kipande ambacho Clement Mzize amejaribu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hiki kitu ambacho amekiongea. Mwisho kabisa, hebu tuambie wewe mtazamo wako ni upi? Maamuzi ambayo Clement Mzize ameyafanya unahisi ni maamuzi sahihi ama amekosea? Tuambie kwenye comment hapo maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho Clement Mzize amekifanya. Na mwisho kabisa nikukumbushe, YouTube channel ni moja tu ambayo itakuwa inakupa taarifa mara tu inapokuwa zimetokea, ni Nyundo TV. Kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe. Kwenye video yako inapokuwa na play hapo chini kidogo kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa hayo maandishi.
Sasa ili tusipoteze muda, mimi natakiwa kwenda ofisini, utasema nitakavyosema mimi. Maneno magumu tutaanza kwa Arabic language, lakini baadaye tutaleta translate yake kwa Kiswahili, tutafanyia tafsiri, sawa? Haya, sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha
illa Allah
illa Allah
wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Tunarudia, sema ashhadu an la ilaha illa Allah
Ashhadu an la ilaha illa